Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Kila siku vipaji vipya vinagundulika katika ulimwengu wa soka, lakini si kila kipaji kitapewa heshima kama ya Endrik Felipe ambaye anadaiwa kuwa moja ya wachezaji wanaofanya vizuri sasa ulimwenguni. Baadhi ya wachambuzi kutoka kona mbalimbali za ulimwengu wamefikia hatua ya kudai kwamba kijana huyu atakuwa mrithi wa Cristiano Ronaldo. Hivi sasa kijana huyu ana umri wa miaka 18 tu, lakini ameshafanya mambo mengi sana katika ulimwengu wa soka. Hivyo leo katika video hii nimekuletea mambo hayo yote kumuhusu, kuanzia kuzaliwa katika familia ya kimaskini sana na kulelewa katika kituo cha watoto yatima ikiwa na wazazi wote wawili, mpaka hivi sasa kuwa nyota wa soka ulimwenguni. Pia nitakuelezea kuhusu mkataba wa kimapenzi ambao kijana huyu ameingia na mchumba wake, na pia nitakueleza kuhusu wasiwasi wa mashabiki ya kwamba mapenzi yatasababisha kiwango chake kishuke. Ili kufahamu mambo mengi kuhusu kijana huyu, tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe Bongo Fasta, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Endrik Felipe alizaliwa mnamo tarehe 21 mwezi Julai mwaka 2006 katika eneo linaloitwa Taguatinga nchini Brazil. Inadaiwa nyota huyu alizaliwa katika familia ya kimaskini sana na baba yake alikuwa ni mcheza mpira maarufu sana katika eneo alilokuwa akiishi. Mama yake alikuwa ni mama wa nyumbani tu. Baada ya muda baba yake aliachana na mpira akidai kwamba haumlipi vizuri, hivyo akaamua kutafuta kazi nyingine ili aweze kuhudumia familia yake, na akafanikiwa kupata kazi katika mgahawa ulioko kwenye kituo cha treni cha chini ya ardhi, sehemu ambayo treni la umeme linapita. Baada ya muda baba yake Endrik Felipe aliajiriwa kama mlinzi katika ofisi za Palmeiras ambayo ilikuwa ni timu ya mpira wa miguu, na ofisi hizo zilikuwa nje kidogo ya mji. Hivyo baba yao alikuwa akipata likizo kila baada ya miezi 6 na alikuwa akilipwa mshahara mdogo sana ambao haukumudu mahitaji ya familia yake. Hivyo ikabidi wakubaliane na mkewe kwamba wapeleke watoto wao watatu katika kituo cha kulelea watoto yatima, na walikuwa wakienda kuwachukua kila baada ya miezi 6 pindi ambapo baba huyu atarudi nyumbani. Inadaiwa kuwa Endrik Felipe alionyesha uwezo mkubwa wa kucheza mpira wa miguu tangu akiwa mtoto mdogo. Alianza kucheza mpira alipofikisha umri wa miaka 4 tu. Alipofikisha umri wa miaka 8, alipata mafunzo katika kambi ya Real Madrid akiwa pamoja na marafiki zake huko Agua Claras. Akiwa na umri wa miaka 11, Endrik Felipe alijiunga katika akademi ya timu ya vijana ya Palmeiras, na inaelezwa kuwa baba yake ndiye aliyemfanyia mpango huo kwa sababu alikuwa akifanya kazi ya ulinzi katika ofisi za timu hiyo. Hivyo ilikuwa rahisi kwake kuongea na viongozi wa akademi hiyo ili wampokee kijana wake. Akiwa katika akademi ya Palmeiras, Endrik Felipe alionyesha uwezo mkubwa sana wa kucheza soka na akafanikiwa kufunga magoli 165 katika michezo 169. Kutokana na uwezo huo wa ajabu aliouonyesha, uongozi wa klabu ya Palmeiras ukaamua kuanza kumtumia katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo, na akawa ndiye mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kucheza katika kikosi cha kwanza. Inadaiwa kwamba alianza kucheza katika kikosi cha kwanza akiwa na umri wa miaka 16 tu, na hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka 2022. Felipe alifunga mabao yake mawili ya kwanza mnamo tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka 2022 katika ushindi wa bao 3-1 dhidi ya timu itayo Atletico Paranaense. Pia aliongoza klabu ya Palmeiras kutoa taji la pili la ligi hiyo mfululizo. Felipe alimaliza msimu wa kwanza akiwa na magoli 18 huku akiwa na mabao mengi zaidi katika msimu wa Serie A, na akawa mchezaji mwenye umri chini ya miaka 18 kufikia rekodi hiyo ambayo Cristiano Ronaldo aliiweka alipokuwa na umri kama wake. Kutokana na uwezo mkubwa sana alioonyesha katika klabu hiyo, vilabu mbalimbali vya mpira wa miguu duniani kote vilihitaji kumsaini kijana huyo, lakini haikuweza kufanikiwa. Ilipofika tarehe 15 mwezi Disemba mwaka 2022, klabu ya Real Madrid ilitangaza kwamba wamefikia makubaliano na klabu ya Palmeiras, Endrik Felipe pamoja na familia yake, ili kumsaini kijana huyo katika klabu yao, na mkataba huo watasaini mwezi Julai mwaka 2024.
Ambapo nyota huyu atakuwa amefikisha umri wa miaka 18 na ya kwamba wangeingia mkataba wa miaka 3. Mnamo tarehe 11 mwezi Oktoba mwaka 2023, Endrik Felipe alitajwa na gazeti la Kiingereza liitwalo The Guardian ya kuwa kijana huyu ni moja kati ya vipaji bora zaidi vya mpira wa miguu vilivyozaliwa mwaka 2006 duniani kote. Kutokana na uwezo mkubwa aliouonyesha katika klabu ya Palmeiras, ulimvutia aliyekuwa kocha mkuu wa muda wa Brazil aitwaye Fernando Diniz, ambaye aliamua kumuita kijana huyo katika timu ya taifa ya nchi hiyo mnamo tarehe 18 mwezi Machi mwaka 2022. Felipe aliitwa ili akachezee katika timu ya watu walio chini ya umri wa miaka 17 katika mashindano ya Montaigu Tournament yaliyofanyika nchini Ufaransa. Akiwa katika timu hiyo ya taifa, inadaiwa kijana huyo alionyesha uwezo mkubwa sana na alifanikiwa kufunga mabao 5 katika mechi 4. Moja kati ya mabao aliyoyafunga ni katika mechi kati ya Argentina na Brazil katika fainali za kombe la Montaigu Tournament. Endrik Felipe alimaliza mashindano hayo salama kabisa huku akifanikiwa kushinda taji la mfungaji bora. Pia alifanikiwa kushinda taji la mchezaji bora na akafanikiwa kuiongoza timu yake ya taifa kutwaa ubingwa wa kombe hilo ambalo hawajawahi kulitwaa tangu mwaka 1984. Baada tu ya kijana huyo kusaini mkataba wa miaka 3 na klabu ya Real Madrid, kulianza kuenea kwa uvumi kwamba nyota huyu wa soka yupo katika mahusiano na mrembo aitwaye Gabrieli Miranda ambaye amemzidi kijana huyo miaka 3. Baada ya muda wawili hao walikuja kuthibitisha madai hayo. Katika moja ya mahojiano waliowahi kufanyiwa huko nchini Brazil, wapenzi hao walidai kuwa wameingia katika mkataba wa mahusiano yao na mkataba huo una majina yao, tarehe na saini. Pia waliendelea kwa kusema kuwa mkataba huo una masharti mbalimbali ambayo wao wanapaswa kuyafuata. Kwa mfano, ni lazima Endrik Felipe na mpenzi wake waambiane neno la kupenda katika nyakati zote, iwe nzuri au mbaya. Sharti lingine ni kwamba hawapaswi kuwa na uraibu wa aina yoyote ile. Pia wanapaswa kuepuka mabadiliko makubwa ya tabia na wanatakiwa kuwa na mahusiano ya kuheshimiana, kupendana na kuaminiana. Sharti lingine ni kuwa hawapaswi kuonekana wakibishana hadharani. Lakini pia sharti la mwisho ni kwamba Endrik Felipe haruhusiwi kuwa na rafiki wa kike. Waliendelea kwa kusema kuwa endapo mtu yoyote yule atavunja masharti hayo, basi atatakiwa kumnunulia mwenzake zawadi yoyote ile anayoitaka. Mahojiano hayo yalipata umaarufu mkubwa mitandaoni na kuzua mijadala baina ya watu, na hata watu maarufu walitoa maoni yao kuhusu jambo hilo, huku wengi wao wakimsihi kijana huyo kujikita zaidi katika mpira na sio mapenzi, kwani endapo akijikita katika mapenzi lazima kiwango chake kitashuka, na wengine wakadai kuwa kijana huyo anapaswa kuwa makini sana. Je, nini maoni yako kuhusu mahusiano nyota huyu wa soka ambaye anakuja kwa kasi sana hivi sasa? Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena katika video nyingine ambayo itakujia hivi karibuni.